Kwa wakati. Imekuwa hulka yetu, sijui kama ni kule kukosa kuelewa au ufahamu haupo, labda katika swala hili la magonjwa ya figo. Najua huu mwezi tunaadhimisha saratani ya figo ili kuhamasisha jamii. Labda kwa mtazamo wako, ugonjwa huu tunaukabili kivipi?
Asante sana Joash. Samahani sana kabla nije kuna nimepata mgonjwa wa hali ya dharura, imebidi nimshughulikie ndiposa niweze kuelekea.
Inaeleweka. Naam.
Ningependa kuomba msamaha kwa swali hiyo.
Naam, asante kwa kufika.
Asante sana daktari kwa kufika pia.
Inaeleweka kabisa. Daktari amefika, ameshatuwakilisha.
Nimekuwa nikiwasikiza, hata nilikuwa nime tune in wakati naaja tu nasikiza mnaongea kuhusu nini, so sijawapoteza sana, nimewasikiza kwa makini sana.
Naam. Naam. Ndio. Naam, asante.
So kuhusiana na swali ambalo umeuliza, tunaichukulia aje ili swala la ugonjwa wa figo?
Ndio.
Kwa kweli vile daktari alisema, ugonjwa wa figo ukiangalia katika takwimu za Kenya haupo sana mwingi katika nchi yetu ya Kenya, na watu wengi hawajafahamu sana huu ugonjwa.
Ndio. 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 Naam.
Huu ugonjwa ni ugonjwa ambao unashika watu wakubwa kwa kiwango kingi, na pia venye daktari amesema kuna ile ambayo tunaita nephroblastoma ambayo inashika asilimia kidogo ya watu wadogo.
Asilimia. Naam.
Sa kwa watoto sana sana unapata inachangiwa sana zile vitu tunaita genetic predispositions. Vitu kama nephroblastoma gene, hiyo ndio inachangia sana watoto kupata hii ugonjwa wa kidney cancer.
Naam. Naam.
Lakini above 90% unapata ni watu wakubwa. Na serikali ya Kenya mara mingi huegeza sana mahali ambapo huu ugonjwa uko mingi. So katika kidney cancer unapata kwamba bado tunalegealegea kwa sababu hauko mwingi sana katika nchi yetu ya Kenya. Na ile tu ningependa maybe kusisitizia sana wa Kenya, kidney cancer sana sana huja ikiwa very late.
Ndio.
Watu huipata kama imechelewa. Na kuna vitu tatu daktari atakwambia, we call it a triad. Ukipata kwamba mtu anakojoa damu kwenye mkojo, hiyo ni dalili sana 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 ya kukua na kwamba huyu mtu anaweza kuwa na develop ugonjwa wa kidney cancer.
Ndio. Naam.
Dalili ingine ni ile unapata kwamba unapoteza kilo tu na hujui hii kilo inapotea kwa njia gani.
Naam.
Na dalili ingine ni kukuwa na uvimbe kwenye utumbo wako, sana sana pande moja ambayo haujui inaambatana na nini.
Ndio.
Huu unaweza kuwa ni ugonjwa wa saratani ya figo. Wanasema figo huokoa maisha, lakini kabla ya kuokoa maisha lazima wewe kama binadamu uweze kuokoa figo ndio iweze kuokoa maisha yako.
Ndio iokoe maisha yako. Bila shaka. Asante sana kwa hilo. Na kuna hili swala ambalo tunalizungumzia, nimezungumza na daktari, ameniambia kwamba hivi sasa wanatoa hamasisho kwa sana, elimu kwa Wakenya katika kuhakikisha maswala ya saratani ya figo yanaangaziwa.